Filamu mpya ya Wema Sepetu Heaven Sent imekwisha toka na inapatikana katika app yake ya Wema, ipo Google Play Store, ukienda kuitafuta utaipata. Na miongoni mwa watu ambao wameitazama tayari ni rafiki yake ama mtu ambaye aligundua kipaji chake na akamuingiza kwenye Miss Tanzania, Mange Kimambi ambaye anaishi nchini Marekani. Mange amekwisha angalia filamu hiyo na ameisifia kweli kweli katika Instagram. Hiki ndicho ambacho amekisema Mange.
Oh my God, I just finished watching Wema Sepetu's new movie, Heaven Sent. Oh my God, I cried and I cried and I cried. Wema, umejua kuniliza dadako. It's a must watch. Tulidhani Kanumba kafa na Bongo Movie. Let me tell you this. Wema Sepetu kaifufua Bongo Movie. Kwa mara ya kwanza nimeangalia movie ya kibongo ambayo iko realistic, ambayo ina storyline inayoeleweka. Kwanza story yenyewe tu ni tofauti sana na movie za kibongo. Quality sasa. Uwi, haki vile quality ya hii movie inashindana na movie za Kinigeria. Official Petit Man wa Kwache TZ. Uwi, shemela yake Babaduli umetisha. Pati yako ilikuwa ndogo ila OMG, you were so good. Wema Sepetu, you did an amazing job my love. Bravo, I'm so proud of you. Negatives, I wish ungeachana na movies zenye mwendelezo. Why not just one movie? Maana sasa imekaa na waza utatoa lini part 2. Maana imeishia patamu, mamako nahisi ataua. Du, ila maza noma. The truth is, haya maisha kuna wasichana wanayoishi kabisa wala sio story tu.
Naye Wema Sepetu hakuchukulia poa hiki ambacho amekiandika Mange katika Instagram. Alikuwa na haya maneno ya kujibu.
I hope sijatoa spoilers. Thank you so much dada yangu. Pole kwa kulia. I think part 2 ndo utachanganyikiwa cause story ndo ipo kule. Usijali, ipo tayari bado kuupload tu. This means so much to me. Thank you so much. Jamani, kama bado huja download application na hujaangalia Heaven Sent, sijui unangoja nini. I'm so happy.
Nafahamu kwamba watu wengi bado hawajaangalia filamu hii ya Heaven Sent, na bahati mbaya ni kwamba haipatikani katika CD za kawaida, inapatikana katika app peke yake. Sidhani kama ana mpango wa kuitoa katika DVD kwa sababu anaamini kwamba wizi ndiko unakoanzia. Kupitia app ni rahisi zaidi kucontrol piracy, kwa hiyo at least anaweza kupata kile ambacho anastahili kupata. Kwa hiyo itachukua muda mrefu sana kwa wewe ambaye unategemea kupata DVD ili kuweza kuiona, lakini kama una simu nzuri, smartphone, unaweza ukadownload hii app na ukaiangalia. Nadhani ni kwa bei rahisi kabisa kuweza kuitazama. Unaangalia kupitia simu yako. Kwa hiyo wengi tutakuwa tunataka kujua kama hiki ambacho amekisema Mange Kimambi ni kweli kwamba kwa sababu tunaamini kwamba Bongo Movie imedrop kwa kiasi kikubwa kweli kweli tangu Kanumba afariki. Kwa hiyo hii kauli kusema kwamba Wema Sepetu amekuja kuifufua inaweza ikazalisha maswali mengi na question marks nyingi, kwa sababu inawezekana ikawa sio kweli kama ambavyo Mange amesema, kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikasema sio Wema peke yake ambaye ana uwezo wa kuifufua Bongo Movie. Nadhani hapa katikati tumekwishaona filamu kama Kiumeni ambayo ameigiza pia Idris Sultani, miongoni mwa filamu bora kabisa. Nadhani ni waigizaji kadhaa ambao wanaweza wakairudisha Bongo Movie kama ambavyo tumeona Kiumeni quality yake, story ilivyo kali na nini. Kwa hiyo Wema pia tunaweza tukasema kwamba anaweza kuwa addition ya watu ambao wataifufua Bongo Movie. Wapo wengi wanafanya vizuri na wengine unajua wanashindwa kufanya vizuri tu kwa sababu ya kukosa capital na jinsi ambavyo industry ilivyo mbaya, lakini kwa maana ya talent, talent zipo nyingi sana. Naamini kwamba kama watu wakiwezeshwa, basi tunaweza tukafanya movies zikapendeza zaidi na watu wakaendelea kuzifurahia kama enzi za Kanumba. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako hapo tuweze kukusikia pia, lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata habari nyingi sana.